Hata pia mke wangu mimi alinikimbia kisa uno mguu. Ushaona? Mimi nyumba yangu pia man, mpaka mtoi bro man.
You had a wife.
You feel? Yaani oya inkatizia mambo yangu mengi kweli mwanangu. Wallahi.
Pole bro.
Mambo mengi yani yangu
Pole bro.
msaada yenyewe inakuwa ngumu man, ushaona? Ndugu amekusaidia, yani anakusaidia mpaka yani oya wankuchoka, au si? Bro, mimi nimetembea, yani mimi nimetembea mpaka wale mapasta wakubwa hata wakanisimamisha mpaka nje. Wakanisimamisha katika madhabahu yao wakaniombea, lakini yani sijui ni mkono wa mtu, sijui ni sajaa, yani mimi si oya mpaka sasa hivi mazee sijui.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu wa nguvu. Once again, welcome to Shims Media. Leo hii tuko sehemu fulani katika mji wa Mombasa and I'm joined here with a friend you can see on the camera, na kwenye mkono wake nimeona ameandika jina Kingston. I think I'll give him a time aweze kufanya introduction. Vipi bro?
Hello.
Unaitwa nani maybe?
Yo, mimi naitwa Kingston, jina la usanii na jina la ID naitwa Joseph Karisa Wanje.
Okay.
Yeah.
So Kingston, nilipata ripoti kwamba you have a story that you want to share on social media. Maybe tueleze kidogo, tuambie we mwenyewe ni nani, umezaliwa wapi na iweje mpaka ukafika mahali ukasema kwamba you want to share your story on social media.
Okay, mimi ni Joseph. Mimi ni mpishi, chef, yeah, by professional.
By professional. Okay.
Yeah, na pia mimi ni msanii by professional pia. Ushaona, ni vile changamoto za hapa na pale, ndio maana nikaamua nimtafute kakangu nielezee story yangu.
Okay.
Yeah.
Now tell us what happened, because tunaona when you're walking una limp and tell us kidogo about your life experience.
Wow. Yani corrugation, lakini sasa itabidi hivyo tuneke tu mbele yenu na pia muisikie. Yani mimi venye mnavyoniona sikuzaliwa hivi na sikutaka kwangu kabisa kuwa hivi. Nilibahatika kupata safari kwenda Ulaya, Bahrain.
You went to Bahrain.
Yeah, I went to Bahrain.
Which year is this?
Ilikuwa 2016.
2016. So what did you go to Bahrain to do?
Nilikuwa nimepata fursa ya kwenda kupika kule kama chef. Yeah. After hapo kila kitu kilikuwa kizuri, ndoto zote.
So ulipataje connection ya kwenda Bahrain?
Okay, hiyo connection kupata Bahrain nilipata baada ya mimi nilikuwa kidogo sisikii, nilikuwa kidogo kijana mwingine mjanja sana. So after kutoka jela, ndugu yangu mkubwa ndo akapata connection, alikuwa yuko na rafiki yake, ndio kabisa anichukue anipeleke huko.
So turudi hapo nyuma kidogo kwa jela. Kulikuwa na nini mpaka ukajipata jela?
Man, si unajua tena ujana mazee maji ya moto, ile kutafuta huku na kule, ile kuuzauza miadarati au sio? Sasa kidogo nikaangukiwa na makarao, ya nilishikwa. Yeah.
So ulifungwa gereza lipi?
Industrial.
Industrial. Kwa muda upi?
Miezi 8.
Miezi 8. So unatoka gerezani pap, unaangukia deal ya kwenda Berlin.
Ya kuangukia deal ya kwenda Bahrain, lakini sasa ni kitu yenyewe ambao nilikuwa naenda ifanya kule sikuwahi kuiota wala sikuwahi kuitarajia katika maisha yangu kama ati mimi nitakuwa mpishi ama nitakuwa nafanya kazi jikoni. Ni kitu ambacho hata sikukipangia kabisa. Ni Mungu kwa neema zake, yani ushaona. Yeah, kweli.
So Berlin ulifikaje kule? Nani walikupokea? Na ilikuwa uanze kazi yako baada ya muda upi?
No, mimi nilipofika kule kampuni ndio ilinipokea. Kwanza kampuni ilinitumia kila kitu. Ticket, visa, ni kila kitu walishughulikia. Ushaona, medical, kila kitu bro. Yani pia nashukuru sana, iliniangalia na ndo alinipokea kule. Accommodation, kila kitu kilikuwa ni chao. Kweli. Hao ndo alinifundisha yani in 3 months, yani probation ya miezi 3 nikakuwa poa. Yani hata kuna vitu vingine mimi hata sijui kabisa. Mimi nilikuwa najua tu tomato na kitunguu, au sio? Kumbe kuna vitu mob. Na pia oya nikakuwa star mpaka yani hata wale ambao waliosomea mpaka ma university mimi nilikuwa nikiwasomesha na pia nilikuwa nikiwafundisha. Ushaona, yani walikuwa lazima wapite kwangu ndo wawe wamekuwa qualified. Yeah, kabisa.
So the 3 months ambayo umesema ulikuwa unapitia through probation, were you paid?
Yeah. Yeah bro, nilikuwa niko paid kabisa, yani sorted kabisa kweli mazee. Nothing to complain walai.
Mshahara wako Berlin ilikuwa kaa shilingi ngapi?
Wow. Yani hiyo ukiconvert yani into Kenyan money ilikuwa ni 85,000. Yeah, kabisa.
85K per month. Na unapewa nyumba.
Man, everything bro. Kabisa man.
So maisha yako kule Berlin mpaka ukajipata kwenye situation ambayo uko, what really happened?
Bro, yani mimi niliamka tu yani maziani, ushaona? Yani do yani black and white corrugation bro. Mimi niliamka tu day moja yani kunja mguu hivi, mguu ukunjiki. Sisikii maumivu yani. So mimi nikaenda kuchukua tu hizi mapainkiller, mimi nikajua labda vile kusimama sana, maana kuga tulikuwa tukisimama sana bro, 18 hours, 22 hours, 23 hours, you feel? Yeah, ile kazi hakuna kukaa. Kazi ya chef yani ni vitu vili. Usipoinama utasimama man, ushaona? More than 18 hours bro. So yani hata sijui nieleze vipi hapo, yani mchanga wa macho bro, yani sijui nieleze vipi yani. Mpaka sasa hii hali yangu ni hivi.
Yaani uliamka mguu wa kushoto au wa kulia?
Hii hapa sijui na kishoto sijui ni ya kulia man.
Hii ni wa kulia.
Yeah, huu wa kulia.
So haujikunji mpaka wa leo?
Man, haujikunji. Yani ndo hivyo, yani haujikunji unyooke, yani ndo hivyo ambapo unaona hali yake ndo hiyo hiyo. Ushaona? Na pia nimekatizia mambo yangu mengi, kwenda chooni kama ni choo cha shimo mpaka yani yo bro. Noma bro. Yeah. Hata pia mke wangu mimi alinikimbia kisa uno mguu. Ushaona? Mimi nyumba yangu pia man, mpaka mtoi bro man.
You had a wife.
You feel? Yani oya inkatizia mambo yangu mengi kweli mwanangu. Wallahi.
Pole bro.
Mambo mengi yani yangu
Pole bro.
msaada yenyewe inakuwa ngumu man, ushaona? Ndugu amekusaidia, yani anakusaidia mpaka yani oya wankuchoka, au si?
Na wewe ulikuwa mtu wa kujitegemea.
Yo, mimi nilikuwa na kwangu, mimi nilikuwa na kila kitu.
Sasa familia imeanza kukutegemea.
Oya, mimi nilikuwa be mayor man. Oya, mimi nilikuwa na doo man, au sio? Lakini sasa hii yani ndo maisha, au sio? Corrugation bro. Corrugation kweli yani. Na pia nashukuru pia Mwenyezi Mungu yani ndo upeo wa pili.
Yaani
Labda alifanya hivi mimi kuwa hivi nijue yani mzuri na mbaya, au sio? Ya, lakini do si oya, si rahisi.
bro, okay, I'm really sorry guys.
Si rahisi.
I know you can also feel the pain of our brother here because he was not born this way, and down the line things happened.
Si rahisi.
Na vile anavyoelezea, even me I really feel his pain because anasema amechoka kuomba, watu wamechoka kumsaidia. Alikuwa mtu wa kujitegemea. He was earning over 85,000 Kenya shillings. Alikuwa kule Berlin kama chef. Na hata tuendelee kusikiza his story, and if you are joining the story, please watch it to the end. Nataka at least at the end of this story we find a way on how we can help this young man, au sio? So bro, pale Berlin baada umeamka mguu wako umekataa kujikunja, so ni action gani ulichukua kule kazini au uliwapatiaje ripoti, walipokeaje?
Wow. Yani kabla tujafika katika ati mimi kupatia ripoti kwanza kimi, yani kimi mwenyewe nikiwa nami, au sio? Ile kutafuta matibabu huku na huku, mafamasi, madaktari, ile kichini ya maji, maana yake niko naogopa labda naweza kuambia alafu kibarua changu kikaota nyasi, au sio? Sasa niko tu na act ile niko tu sawa, you feel. Sasa yani ilifika time sasa mpaka yani watu wakaanza ile kujua mbona Joseph, mbona siku hizi unatembea hivi, ama mbona saa zingine kazini unakuja kuchelewa, vitu kama hizo, ama mbona siku hizi too many, yani too much excuses, you feel. Sasa ndo mimi kabisa ile mimi kuwaelezea, kukaa nao chini kuwaelezea bana, mimi ni ABCD, ushaona. Wakana basi sawa, itabidi wewe uende nyumbani ukatulie, maybe ni ile kuchoka, ushaona, alafu na vile haujaenda nyumbani miaka mingi. Nikamwambia okay, nilikuwa nimekaa huko miaka 6.
Ulikuwa umekaa huko muda gani?
Yeah. Maanake venye nilivyoenda tu sikuregea tena hivi any vacation, you feel. Mimi nilipiga tu kazi, maanake pia huku bichi lenyewe si walijua huku East Africa mwanangu bichi yani alizaa itasa, au sio? Sasa ikabidi mimi kule kukaa bani, nikija hivi niwe nina kwangu niwe nina changu, au sio mwanangu? Na sasa korogeshe na pia ya Mungu pia hujui, ushaona? Asubuhi tarehe 1 jioni mshamwezi mwanangu, ndo maisha yetu hayo.
So umesema ulikaa kule miaka 6. Huyu bibi mkeo na mwana ulikuwa nao kule ama walikuwa Kenya?
No, do mi wife wangu mazali alikuwa yuko huku. Alikuwa yuko huku. Ushaona? Sasa so kuna time tulikuja kupatana naye South. Ndo everything yani went down huko, mimi nika South Africa.
Saudi wapi? South Africa.
Yani nilimuita huko.
Ulienda pia South Africa?
Yeah, ile nipatane naye, yani iwe easy mimi na yeye kupatana, ndo tuonane kidogo, ile loneliness ile kidogo ishuke, au sio?
Na hiyo wakati alikuwa na mtoto wako?
Alikuwa sasa ndo hapo South, nini wapo South, ndo tukalala na yeye, ndo mambo na uboli katokea hapo after kurejea Kenya, au sio?
Mtoto wa kike au wa kiume?
Man alikuwa kiume, alikufa man kwenye tumbo man, bado miezi 8, bado mwezi mmoja, yani mazedo aboni dogo akadedi. Oya, nisha invest mambo mengi kwa huyu dogo mwanangu. Oya, nishatuma maluggage yani ya nguo yani do bro, man, oya nikumbusha do si ndio mwanangu, yani
Ulikuwa unatuma luggages kutoka ng'ambo? Pole bro.
nilikuwa nishatuma mizigo ya baba mdogo wangu hata hajazaliwa, yani do hela kibao, yani hata mimi sichukui hata yani mimi oya, mimi sijali kuhusu do, yani najali venye uno mguu umekosti man, au sio? Oya, huu mguu umenikosti mazee, umesema oya, huu mguu corrugation katika maisha yangu walai.
So baada ya hii mguu kufika katika hii situation, ukapeana ripoti pale kazini, wakakwambia you need to go home.
Yeah, I need to go home. So mimi nikamwambia sasa, what about yani medical yangu ya hino mguu, manake mimi nilikuja hapa nikiwa poa kabisa, hata nyota pia do ni shahidi. Wakanambia okay, we tu nenda, in case of anything we tufahamishe, alafu tutajaribu kukusaidia ukiwa huko kwenu. Lakini ilikuwa nightmare bro, au sio? Kweli kweli,
Unasema it was a nightmare, meaning
it was a nightmare yani. Yani oya, bila bila ndo hivyo, au sio?
walikuacha hivyo.
Ndo hivyo yani mwanangu, ndo hivyo yani saa kusaka oya, yani ulikuwa ni saa kusakanya oya kivuli kwenye giza bro.
Ulikuja Kenya mwaka gani kutoka Berlin?
Mimi nilikuja ile mwaka ule wa corona, ile corona ndo inaisha, ndo mimi nakamu hivi, au sio?
2020. Yeah.
Ndo mimi nakamu bro.
So kutoka hapo madaktari wanakuambiaje kuhusiana na mguu? Labda umeenda kwa waombaji, vitu kama hizo.
Oya bro, mimi nimetembea, yani mimi nimetembea mpaka wale mapasta wakubwa hata wakanisimamisha mpaka nje, wakanisimamisha katika madhabahu yao wakaniombea, lakini yani sijui ni mkono wa mtu, sijui ni sajaa, yani mimi si oya mpaka sasa hivi mazee sijui, niko kwenye giza mwanangu, au sio? Mimi nashukuru tu naamka yani nala na niko na sajaa, lakini sijui yani uno mguu shida yake nini, maanake oya ilimaliza kila kitu changu. Mimi nilikuwa na viwanja vinne nikaviuza vyote kisa ni huu mguu.
Ulikuwa umenunua shamba
Bro, mimi nilikuwa poa, mimi nilikuwa big time bro, walai. Mimi nilikuwa big time bro, mimi nakwambia mimi nilikuwa big time bro, mimi nilikuwa mpaka na magari. Ushaona? Yeah. Mimi nilikuwa na Forester, nilikuwa na Fielder. Ushaona? Nilikuwa na Noah bro. Nilikuwa na Wish. Zote sijui yani what happened walai.
ukauza zote.
Nikauza, alafu pia mwanamke mwenyewe pia kupenda mafuba, au sio? Fuba ilivyoanza kushuka yeye pia kaanza pia oya corrugation, vituko vingi mwanangu, yanaonyesha unyama unyama, ukatili, ikabidi pia atembeze, au sio?
So wakati mambo yalianza kuharibika, bibi akatoroka.
Yani sasa mimi niko solo. Akatoroka mwanangu, sio wajua washauri wapumbavu, sio bangu washauri wabaya. Sio wajua washauri pressure, au sio? Hakuna makuku tena, yani oya hamna misolo misolo, hamna mapiza mabaga, ni nomo, au sio? Sasa tu ni sima na kumbu. Wajua kumbu nini? Kumbu ni omena, sima na papa. Hivyo. Sasa alichoka bro, alichoka kukaba. Na pia mimi pia oya simlaumu sana, labda pia ni Mwenyezi Mungu akuwa atakuonyesha ile real people. Ushaona? Yeah bro.
So baada ya umerejea Kenya, maisha hapa Kenya yamekuwaje?
Wah, maisha ya Kenya oya corrugation. Wallahi. Siku oya usiambiwe na mtu ndio kwenu ni kwenu, lakini oya yani oya mwanangu ni da. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, siwezi ongea kila kitu oya nitakufuru. Nikiongea kila kitu sahi.
Tuzungumze tu ndio watazamaji wetu.
Oya mimi nimekapitia mazee, mimi nimekapitia. Mimi nimeishi baharini, nimelala baharini, nimelala nimedozi rooftop huko. Ushaona?
Kwa nini sasa?
Sina makao, sina pa kwenda sobangu, au sio? Mimi nimeosha choo mpaka ma Dublin kule, hizi ma super sport hizi klabu za kule mbele, au sio mwanangu? Kupanga panga viti angalau nipate riski sobangu, au sio? Na sasa ati nimekosa family, no family mimi niko nao, lakini sitaki ile kuwachokesha, sitaki kuwa mzigo kwao. Alafu cheki mimi ni mtoto wa kiume sobangu, ushaona eh? Mi ngwamba sobangu kweli, oya mi ngwamba, mi wanami, yani oya liwe liwalo, lakini jogoo atawika sobangu kweli. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu
So makazi yako, kukula, Na vile unavaa unajikimu kivipi?
Ndio nakwambia ni sasa hapo ndo Mwenyezi Mungu yani wa kuonesha bana, mimi niko na wewe Joseph, au sio? Yeah, riski mimi sikosi. Mavazi oya. Ah, mavazi oya mwanangu pale pale Kongowea, fungu peni ukiwa na 50 wang'ara sobangu ni akili yako. Ushaona? Hivyo sile kujiachia hata kama uko na shida tu wajiachia. No, hakuna kujiachia. Yaani usi feel comfort kwenye shida. Ushaona? Manake huku hapo. Sasa mimi sija feel comfort, yani sijapenda hino life ambayo naishi sasa kabisa. Napambana nao hivyo hivyo. Ushaona? Hata kama sioni mlango naona alama za kutokea, lakini oya hivyo hivyo mwanangu, mimi nitapigana nao mpaka oya mguu wangu utakuwa sawa. Sijui ni leo ama ni kesho, lakini mimi nina imani kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Ushaona? Ila watu wasi give up mazee. Najua kuna watu wengine wanapitia kama vile vile mimi mwenyewe. Ushaona? Na watu wameshindwa ile ku open up na kupitril kwa watu. Mimi saa zingine hata naweza kuchongoza mwanamke akikuona ile connection yako venye unavyotembea, oya mukono mwanangu, au sio? Yakupatia mukono, yuaenda. Ushaona?
Hizo na miaka mingapi, brother?
Mimi July 18 naingia 36.
36 years, but you look very young. You look like a 27, 28 guy.
Bro, ni vile nimekubali shida na hizi shida zangu sijazijengea parking, nizijengea round about. Yaani zikija zinazungu alafu zina yani naziembrace bro, maana sasa hizi shida ndio pia zimenifanya mpaka mimi nimpatana na wewe na pia wewe ukanielewa mimi, ukaamua mimi kuneka mbele ya kioo cha jamii, au sio mwanangu?
Kweli.
Watu wanifi ya nimekubaliana hii hali sobangu, ndio si yangu, lakini ndio hivyo.
Wako fit.
Ushaona?
So my brother, labda je, unatumaini kwamba siku moja Mungu ataweza kukutoa katika hii situation ambayo uko, na je, akikutoa unaweza ukareapply kazi kwa ile hoteli ambayo ulikuwa unafanya kule Berlin, ama utatafuta tu hustle hapa Kenya?
Yo, yani mi popote kambi sobangu, au sio? Mi sichagui jembe, mi popote kambi. So long as yani niko tu poa, naweza kujikimu. Ushaona mahitaji yangu, kila kitu changu, yani mi popote kambi sobangu, hata ndani ya mtu mi naweza fanya kazi, hata kwa nyumba ya mtu ndani mi naweza fanya kazi. Oya, mimi hakuna mwenye kunishinda kuimba na mwenye kushinda kupika. Uliamsha time yoyote, saa yoyote, muda wowote.
Umetaja kuimba guys, niliingia pale kwenye YouTube channel yake, I was really really shocked. Kuna talanta hapa. Maybe for the viewers who are watching us, unaweza tuguzie mistari kidogo za wimbo yako kidogo tu.
Kidogo tu, au sio?
Kidogo tu. Yeah.
Wana bana bana masela, wana bana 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 masela, hawajui kama huyu msela, hawajui kama huyu msela. Hii ni freestyle, freestyle pumbavu akapela. Najua nyote mtaipenda, nateleza zaidi ya mabenda. Pumbavu pumbavu rap napenda. Feel the God MC wonder gang step na sidofuzwa film na bomba black rasta shize. Yeah.
Anaitwa Kingston mwenyewe, our boy from Mombasa 001. Kingston, wimbo huu uliutoa mwaka gani na kile kitu ambacho kilikusukuma mpaka ukaimba wimbo huu? Kwa sababu nikisikiza pale nasikia mistari kadhaa ambayo unazichanganya kweli. What inspired you to release this song and which year?
Ino ngoma yenyewe kuna 15 years bro, au sio? Enyewe account yenyewe pia si yangu, ni ya mshikaji wangu Alesha bana, hizi ngoma zako zitapotea, wacha ni katika account yake. Yaani oya hivyo sobangu, na kitu ambacho kiliniinspire ino ngoma vibe tu, au sio? Energy, unaona mwanangu, energy. Yaani mimi na vitu kibao sobangu, lakini sijapata mpenyo, sijapata mpenyo kabisa. Sijapata mtu mwenye kunishikilia, atakaye ni lift, atakaye ni support, atakaye ni fund, lakini mimi niko ready muda wowote. I won't disappoint anyone ambaye atakayenisaidia mimi. Mimi namwapia mazee, kweli.
Now, I want you to approach this company that employed you.
Big
I believe it is a British company. I want you to approach it. Nataka uongeleshe management ya hiyo company because I'll share the video ifikie management. If you can speak to them in English, I will really appreciate.
yeah.
Na at least waongeleshe, waambie kitu ambacho ungependa wakufanyie.
Okay. Yo. Sir Anthony Alberto, hao ndo wakubwa ma GM yeah.
Ilikuwa inajitaje company?
Nomad inajiita Nomad Restaurant. Yeah, ushaona. So till now I haven't been good. Things have been fucking tough, Anthony and Albert. Okay, you see my condition and my situation till I decided, man, to come in front of the camera, man, to talk with you guys. See my life now, Anthony. You promised me you're gonna help me. Alberto, you promised me you're gonna fucking help me. But now see, man. Huh? I'm like a clown, man. I'm like a joker, man. Because of you guys, you didn't do nothing to me about my fucking healthy. Yo, bro, do something, man. But for me, I got nothing but love. May my Lord Father bless you. Yeah.
Now, ni lipi ambalo unaweza ukamzungumzia huyo Mkenya au mtu yoyote ambaye anatazama video hii na anahisi kwamba maybe anaweza akakupatia usaidizi, na je, iwapo wanataka kupatia usaidizi wanaweza wakakupata vipi?
Ah, mimi yani mtoto mazee ambaye waweza nisaidia mimi. Kweli mazee, yani waweza nipata rahisi na nitashukuru sana. Ushaona? Mimi napatikana tu kwa namba ya simu 0112197767, 0112197767 ya Joseph Wanje.
In English?
011 2197767, 011 2197767, Joseph Karisa Wanje.
Maybe ungetaka wakusaidie kuraise pesa za nini au ungetaka wakusaidie haswa upande gani?
Okay, kwa sasa yani mimi ningepata mtu anipeleke studio ama mtu anipate kazi ya kupika. The rest of the money mimi mwenyewe nitajichangia nijipeleke hospitali uno mguu, ama kama pia kuna mtu anipeleka mguu nikachekiwe vizuri pia it will be much better. Ushaona? Ya ajira ama ya matibabu nitashukuru kweli maze, nitashukuru sana kweli.
Ha, Mswahili mmoja alisema kwamba mwenye masikio husikia na maji yaliyotwama siku zote yana kina kirefu. Nikiwa na fika tamati kwenye gumzo letu na Bwana Kingston ambalo ni jina lake la usanii, mimi ningeweza kukuomba wewe mtazamaji, we have been helping many people out there and please, Kingston here alikuwa anafanya kazi pale Berlin kwa hoteli kubwa sana and he was earning great salary. Saizi Kingston ana feel disappointed because mkewe alimtoroka, mwanawe alikufa, kazi iliisha kwa sababu ya situation ambayo imempata ya ulemavu na mguu wake, akaachishwa kazi bila kupewa hata zile fidia ambazo kampuni hupatia watu wao wakiachishwa kazi. Nao imekuwa vigumu sana kwa Kingston here kuraise pesa ya chakula, hata mavazi, mahali pa kulala ni shida. And this guy is highly talented kwa kupika and we feel like if you think you have a place, unaweza mpigia tu namba kwa hiyo simu yake, mwambie akuja ajaribu kupika. Ukipendezwa na kazi yake, please let us give him an employment and we will really appreciate. From Shims Media, I really want to thank you for watching, liking and subscribing to my channel. And to my brother Kingston, I want to assure you there are many people who have been on Shims Media na wamepata kusaidika. I promise you, the God you are serving, the God I'm also serving, is going to see you through and is going to make you pass through this situation. You are still young. Never usiwahi lose hope.
I haven't kabisa.
I want to give you a secret, and I also want to give my viewers a secret. I want you to start praying at 3 a.m. in the morning.
I normally.
3 a.m. in the morning. Do that. The God you are praying to, one day, I have a, kuna msichana hapa tulifanya interview yake. She was paralyzed na akakaa kwa wheelchair for 5 good years. That girl, as we are speaking right now, she's a great doctor in Kakamega County. Na anatembea kwa miguu zake. Alitoka kutoka paralyzation mpaka saizi anatembea. Hii yako itashinda Mungu kweli? Haiwezi. So you'll be okay, na nitakuja hapa wakati wa ushuhuda pia. You give, utoe ushuhuda, waambie watu venye God amekufanyia.
Wacha kidogo niwaambie kitu. Mimi moga na msemo unasema vipi? Accept everything but don't expect everything. Yeah.
Accept everything but don't expect everything.
But don't expect everything.
From Shims Media, I salute you guys. Bye bye.